24 The House for exclusive interviews. Leo bwana nimekuja kupiga story na Mr Pimbi. Harakati ni zile zile, inabidi naye tumuulize kwa sababu ni mtu karibu na Harmonize, atuambie kinachoendelea na uhalisia upoje kuhusiana na deni ambalo Harmonize anadaiwa zaidi ya milioni 100 na something hapa. Inakuwaje Mr Pimbi?
Good good mzee baba. Mbona mbali au miguu yako inagonga kwenye meza huko?
Uko vizuri? Unajua tunasingi tunazaliwa warefu bwana.
Kweli nyie mmebarikiwa bana. Sisi unajua tulichelewa tukakuta udongo ule wa mwisho mwisho. Kwa hiyo ikaonekana sasa udongo utawekwa wapi?
Okay.
Basi ngoja nivipeleke vikina Pimbi. Nivipeleke vikina Pimbi duniani vikafanye fujo. Kwa hiyo sisi ni udongo wa mwisho. Ukisikia udongo wa mwisho basi ni Mr Pimbi, Dora, Tausi Mdegela, Anko Nzala, Wakunze na wengine kibao, ndo tunajiita udongo wa mwisho au toleo la mwisho.
Bwana, leo kilichonileta hapa ni kuzungumzia na ukweli kinachoendelea kwenye hili deni ambalo anadaiwa Harmonize. Ilikuwaje? Milioni 100 sio kitu kidogo Mr Pimbi.
Ya si kitu kidogo. Actually Harmonize alikopa, which is sio kitu kibaya, ni kitu cha kawaida sana. Hata wafanyabiashara wakubwa wanakopa. Kwa hivyo baada ya kukopa ndo hiyo imetokea tafrani ya sintofahamu, lakini hatupaswi kujaji moja kwa moja kwa sababu mpaka sasa hivi tumesikiliza upande mmoja ambao ni upande wa benki. Upande wa Harmonize hatujausikiliza na hatuwezi kujua kwa nini Harmonize amekaa kimya kwa kipindi chote hichi. Hajajibu. Inawezekana ni kweli anadaiwa hajalipa, lakini upo uwezekano pia hata watu wa benki wakawa wamejichanganya. You understand? So ni, yes, I'm telling you. So hivi ni vitu ambavyo vinawezekana. Tusubirie muda mwafaka sana, dakika itakayofika Konde kuongea. I hope hizi lawama zote na maneno yote tunayoyaongea huenda tukayatafuta tulipoyaongelea tuyarejeshe kinywani mwetu. Kwa hiyo ukimwona Harmonize amekaa kimya, haja tweet, hajaongea chochote, kwa sababu si kawaida sakata kama hili liendelea, afu Harmonize kupitia Instagram account yake asiongee chochote, Insta story asiongee chochote. Mimi na imani kuna jambo ambalo limemfanya akae kimya, na I hope very soon tutakwenda kulijua hilo jambo.
Kuna habari ambazo zinasema inawezekana kwamba zile fedha milioni 100 ambazo alizikopa kumbe ndo alienda kuzilipa pale WCB.
Milioni, no, actually ilikuwa milioni 300. Kwa hiyo kwenda kuzilipa pale WCB, hizi 200 zingine amezitoa wapi? Make alikuwa anadaiwa 300, amelipa 200 kwa mujibu wa benki. Sasa huo amelipa 200, amebaki anadaiwa 100. Uki plus na penalty yao ni 113. Yes. So mimi sifikirii kwamba Harmonize alikwenda kukopa kwa ajili ya kulipa deni la WCB. Upo uwezekano, lakini sifikirii kitu kama hicho, kwa sababu pia tulisikia amesaidiwa na Jembe ni Jembe Mlimani City pale, alisimama na akalia, akamlilia Jembe ni Jembe, nashukuru sana, mmoja wa watu ambao wamenisaidia kulipa hili deni ni pamoja na wewe. Lakini pia zipo rumors, watu wanazungumza kwamba Sara aliyekuwa mke wake naye alikuwa ni mmoja ya watu ambao wamechangia kumsaidia kulipa deni la WCB. So story ni nyingi na maneno mengi sana. Nadhani tusubirie yeye Konde atakachokiongea ni kitu gani. Lazima ataongea tu.
Tupate jibu sahihi.
Exactly.
Kwa sasa hapo ndo tunakanganyika hapo katikati. Ni benki ilikopwa, Jembe Lijembe au Sara? Milioni 600 nani alihusika zaidi hapo kukamilisha?
Ni mkanganyiko mkubwa sana na lazima tujichanganye kwa sababu hizi story zote za Jembe ni Jembe na za Sara ni long time ago, lakini hizi story za milioni 300 nazo zimekuja sasa hivi, ingawa na zenyewe ni za muda mrefu tangu 2019. Kwa hiyo ukiangalia hapo unaona kabisa hivi Konde ametoka WCB mwaka gani?
Kwenye 19 fulani hapo.
Kwenye 19 fulani hivi. I think 19.
I think ni 18, ni 18 hapo.
18. Tunajaribu kuoanisha labda
Sio kwa maana 19.
19 19 kwenda 20. Maybe inawezekana alikopa kwa ajili ya kulipa deni la WCB. Hatujui, tunafanya makadirio tu. Lakini pia huenda alikopa kwa ajili ya kuendeleza shughuli zake za muziki.
ama vitu vyake vingine, yote yanawezekana.
Pia ambacho sisi tunashangazwa, kwa nini hili jambo liibuke kwenye kipindi ambacho Harmonize naye amefungua bukua milioni?
Unajua kwa watu kama benki hivyo wameona bukua milioni kwamba huyu bwana mbona amefungua bukua milioni, umeelewa? Bwana sisi tunamdai. Kwa wameamua labda kuliibua katika kipindi ambacho wanaona kuna masuala ya bukua milioni, lakini mimi sifikiri kwamba Harmonize anaweza akadaiwa milioni 100, akadaiwa milioni 300, akalipa milioni 200, alafu shilingi milioni 113 ikamshinda kulipa Konde Boy. Mimi siamini kitu kama hicho. Kama benki wangekuja wakazungumza Konde anadaiwa milioni 300, at least ningeamini. Lakini Konde ashindwe kulipa milioni 100, alipe milioni 200, ashindwe milioni 100. Tunapata maswali kwamba je, Konde hana watu ambao matajiri ambao wamemzunguka? Let's say yeye hana uwezo wa kulipa. Je, yeye hana matajiri waliomzunguka ambao wanaweza kumsaidia? Jibu ni hapana. Hai, tujiulize hizi endorsement zote ambazo Konde anaingia, shows anazozifanya, mauzo ya muziki, kweli ashindwe labda apeleke 10 10 10 10, ashindwe kweli mara 10? I don't think so. Yani mimi sifikiri, nadhani tulipe muda hili swala, unaweza tukakuta Konde sio mtu anayedaiwa. Mimi akili yangu na imani yangu inanituma hivyo kwamba Konde hadaiwi. There is something wrong somewhere. Kutakuwa kuna shida sehemu. Hata benki nao kwani hawakosei, wao si binadamu? Kwa huenda na wao wamejikanganya. Wameangalia list wanaodaiwa wakamuona na Konde yupo, kumbe labda Konde yeye ashamaliza, labda kuna mtu masuala ya zile nani vitu fulani fulani vya kitaalamu vilichelewa pale benki, wakaona Konde bado anadaiwa. Ni mambo ambayo pia yanawezekana. So kwangu mimi tujipe muda.
Sasa swali jingine ni kwamba kwa nini ifikie hatua ya mahakamani? Kwa sababu hivi vitu inawezekana tu bana, kama likianza kimya kimya lingeishia. Kwa nini mpaka kufika mahakamani? Au aligoma kumalizia hizo hela Harmonize?
No, unajua ukisema aligoma kumalizia, what if yeye kama anaamini labda alimaliza deni, alafu wewe bado unaendelea kumdai? What if? Tunachukuliaje hilo? Huenda yeye aliamini mimi deni nishalimaliza, nyinyi mnataka nilipe wakati mimi deni nishalimaliza. Lakini pia huenda hata wao benki kuna taratibu za kisheria walizikiuka. Yote ni mambo ambayo yanawezekana, kwa sababu wewe unanikopa mimi, ukikiuka taratibu za kisheria, manake mimi sitaki kukulipa wewe kwa sababu umekiuka na wewe mwenyewe taratibu. Kwa hayo ni mambo ambayo yanawezekana. Huenda hata benki wao wenyewe wamejiconfuse, wamejichanganya kwenye masuala ya mikataba na makubaliano. Kuna vitu vya kimsingi ambavyo wao walitakiwa kutimiza kwa Konde hawakutimiza. Kwa hiyo Konde labda anategemea hicho kipengele kwamba mimi siwalipi. Kumbe yeye na yeye ana kipengele chake anakivizia. Si unanielewa? So hayo ni mambo ambayo yapo. Mkataba, unajua mkataba ni kitu kikubwa sana. Wewe unaweza ukajiona uko safe, kumbe hauko safe. Big wrong. Alafu unayemuona hayuko safe ndo yuko very safe. Kwa hiyo kwangu mimi niseme tu, si nyakati sahihi za kuhukumu. Umeona watu wengi sana wanamhukumu Harmonize. Kila mtu anaongea kivyake, mbwembwe nyingi, sijui Kajala wani, Kajala tu, sijui na nini, kumbe zile hela zote za mikopo. Jamani, hivi wewe ukikopa kwa jirani yako ndo nyumbani kwako usile nyama kisa jirani yako anakudai tu shilingi 10,000? Sio kweli. Hey, maisha yanapaswa kuendelea. Ni kwamba eti mimi nimekopa benki milioni 300, basi demu wangu nikijisikia kumnunulia gari basi nijihofie eti kwa sababu mimi nina mkopo benki. Na upo uwezekano mimi naweza nikakopa benki. Na kitu kingine ndugu yangu Mr. Mamen, sio kila anayekopa amefulia. Sio kila anayekwenda kukopa benki hana fedha au hali yake ya kiuchumi ni mbovu. Hapana. Kuna watu wengine wanakwenda kukopa kwa ajili ya kuongezea mtaji. Kuna watu wengine wanakwenda kukopa kwa sababu kuna fedha anayo kwa wakati huo hahitaji kuitumia kwa malengo fulani. Na kuna mwingine anakwenda kukopa kwa sababu fedha alionayo iko katika mzunguko. So shida sisi wengi wa Bongo tumekariri mtu akienda kukopa au mtu akiwa na deni ni maskini, hajiwezi, hana hela.
Ukiwa na deni basi ndo usiende kula hata bia kidogo, nyama choma usile. Usi una deni unadaiwa, usile nyama choma. Ndo kitu ambacho mimi nimewashangaa Watanzania. Yaani kusikia Harmonize ana deni basi wanaanza kujumlisha magari, sijui kaja na wani kaja na. Kwa mtu akiwa na deni asifanye mambo yake ya msingi au starehe zake zingine asifanye. Yaani ukiwa na deni Mr. Mame, ni wewe usifanye starehe. Uwe mtu wa kula ugali kachumbari. Ah, sio kweli. Maisha hayako hivyo.
Ukikopa jina nafasi.
Kwa nafasi yako ndio. Hey.
Ile uliyokopa mpaka umepewa ni yako tayari.
Ni yako ndio. Sasa kwa nini usijinafasi? Na upo uwezekano ukawa na jinafasi sio kwa hela ya kukopa. Kwa hela yako ya akiba iliyobaki mwenyewe unajua namna gani ya kuchezesha, unajua mimi na kiasi fulani ngoja nifanye hiki. Lakini sio kwamba ile uliokopa ndio umeenda kulia bata. Harmonize ni msanii mkubwa. Harmonize ni mtu ambaye amestruggle, anajua uchungu wa maisha. Mimi washangaa watu wanasema Harmonize eti sijui milioni 300 zote amekula Kajala. Harmonize hana ulimbukeni huo wa kufikia hatua kwamba nikakope milioni 300 aje kula Kajala au nikakope kiasi fulani aje kula Posh Queen. Hana ujinga huo Harmonize. Ushamba huo hana Konde Boy. Hana.
Kabisa.
Kabisa. Yaani mimi naweka rehani ya roho yangu kwa hilo nalibishia. Naweka roho, wewe weka jiwe. Nabisha. Ushamba huo Konde Boy hana.
Sawa. Haya pia hongera nyingine iende Konde Gang. Nimemwona Ibra amepost.